Mtazamaji wa Mawengi TV, kama ambavyo unaona leo ni tarehe 28 na hapa tupo uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kikubwa ambacho kinaendelea muda huu hapa ni mazoezi kuelekea mechi kubwa kabisa, mechi ya robo fainali ambayo inawakutanisha wababe wawili ambao wameshakutana zaidi ya mara nne kwenye michuano ya Africa Champions League, na kesho ambao ni Ijumaa tarehe 29 wanakutana tena kwenye hatua ya robo fainali, na hapa mmojawapo atakayeshinda basi atafanikiwa kwenda nusu fainali. Je, ni Simba au Ahly? Tutafahamu vizuri, lakini kinachoendelea kwa Benjamin Mkapa ni maandalizi na mazoezi kuelekea michuano mikubwa kabisa. Kama ambavyo unaona wachezaji mbalimbali wapo, yupo Mohamed Hussein Tshabalala, kuna Mzamiru Yassin, yupo Shomari Kapombe, yupo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, yupo Pa Omar Jobe, yupo Fledi na wengine wengi, na pia bila kumsahau kocha Benchika. Ikumbukwe tu hii ni baada ya kuweka kambi kisiwani Zanzibar kwa muda wa siku 7. Hatimaye leo amekuja sasa kufanya mazoezi ya mwisho kabisa jioni jioni mida ya saa 10. Kama unavyoona sasa hivi wachezaji wamekusanyika pamoja, kuna maelekezo ambayo naenda kupokea kutoka kwa kocha, lakini pia nikukumbushe tu kwamba baadhi ya wachezaji wapo wapya ambao kupitia klabu ya Simba wataenda kucheza na Ahly kama kina Fledi, Pa Omar Jobe, lakini kuna wengine ambao tayari ni wazoefu pia ambao wanapatikana hapo. Kuna mtu kama Luis Jose Miquissone aliwahi pia kuwafunga kwenye Champions League ya ama CAF Champions League, lakini pia kuna mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala alikuwepo, elewa. Yes, lakini nikukumbushe tu mtu kama Willy Essomba Onana, hii itakuwa ni mechi yake ya kwanza robo finali ambayo atacheza akiwa amevaa uzi wa Simba Sports Club. Pia na wachezaji wengine wengi, bila kusahau karejea kwenye timu, huyu anaitwa Sadio Kanouté aka Putin. Ahly watakuwa wanamkumbuka vizuri kwa sababu aliwafunga hapa uwanja wa Taifa, lakini pia na kule kwao pia aliweza kuwafunga, na ndio mchezaji ambaye amefanikiwa kuwafunga magoli mawili kutokea klabu ya Simba. Hii ilikuwa ni michuano ya AFL ama African Football League, si ndio? Tupo uwanja wa Mkapa, joto ni kubwa kweli kweli, hali ya hewa inaruhusu kesho mida ya saa 3 kamili za usiku, baada ya watu kupata futari kuhakikisha matumbo yako vizuri kabisa, basi watakuja uwanjani kuhakikisha wanaitafuta hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali, kwa sababu wamekomea robo fainali takriban mara 4. So sasa hivi ya 5 nani ataenda? Simba wamejipanga kuhakikisha wanaenda. Ona kocha pale anazidi kutoa maelekezo, yupo kocha wa magolikipa anaitwa Kadena. Yupo Suleiman Matola pia anaendelea kutoa maelekezo yake pale jinsi ambavyo inatakiwa, si ndio? So vitu ni vingi, maandalizi ni ya moto. Nikukumbushe tu hamasa pia zilikuwa zinaendelea kutokea maeneo mbalimbali ya mji wa Dar es Salaam. Jana siku ya tarehe 27 Simba walianzia uwanja wa Taifa, then wakawa wameenda Mbagala pia kumalizia hamasa zao.